Wabariki,
Wabariki Jehova.
wabariki Bwana, wabariki, hakuna kama wewe.
Wabariki, wabariki Jehova.
Wabariki, wabariki Bwana, wabariki, hakuna kama wewe.
Kweli unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
ewe Baba unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba unaweza,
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 unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba unaweza, unaweza Jehova,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, oh Baba unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
wewe wainua, wainua Jehova,
Wainua, wainua Bwana, wainua, hakuna kama wewe.
Baba wainua, wainua,
Wainua, wainua Bwana, wainua, hakuna kama wewe.
tena wabariki, wabariki Jehova, hakika wabariki
Wabariki, wabariki Bwana, wabariki, hakuna kama wewe.
Baba, wabariki, wabariki,
Wabariki, wabariki Bwana, wabariki, hakuna kama wewe.
Yawe unaweza, unaweza, unaweza Jehova,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
kweli unaweza,
Unaweza,
unaweza, unaweza Jehova,
unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
kweli unaweza,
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 unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
wewe unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza. Hakika Mungu wa mama mwanzilishi anaweza, anao uwezo mwingi maishani mwetu, ametenda mengi. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Ni mengi ametutendea. Tumtukuze Bwana, tumchezee na kufurahi. Furahia pale moyoni, na maombi ambayo tunaenda kuombewa tutapata haja za mioyo yetu. Cheza. Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa
Haya, makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Anaweza, ametenda mengi. Hiyo ni njia ya kumpatia shukrani. Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Anasema Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, hakika Bwana wewe unaponya, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, ni kweli Bwana wewe wainua, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Anasema Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
jina, anasema Bwana jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
e Bwana, anaimba Bwana jina lako o milele.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Anasema Bwana jina lako ewe Bwana,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
anasema Bwana jina lako o milele Bwana,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
anasema Bwana jina lako,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
anasema Bwana jina lako,
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
anasema Bwana jina lako, vigelegele kwa Yesu.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Cheza ya Mungu, cheza ya Mungu wa majeshi. Hakika yeye anaweza, hakuna limshindalo. Makofi, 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 makofi. Anaweza Bwana, anaweza. Hakika Bwana anaweza. Anaponya, anabariki, anainua. Oh, hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Anasema Bwana wewe unaweza, Anasema Bwana jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
vigelegele kwa Yesu. Oh, jina lako.
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Makofi kwa Yesu, oh makofi kwa Yesu, oh makofi kwa Yesu, oh makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, vigelegele. Chezea Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ametenda mema. Hakika Bwana unaweza. Oh, hakika Bwana wewe unaweza. Jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, nasema Bwana wewe unaponya. Jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, nasema Bwana wewe wabariki. Jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Oh, nasema Bwana wewe wainua. Jina lako lipewe sifa milele.
Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele.
Jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
nasema Bwana jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
milele. Nasema Bwana jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
nasema Bwana jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
nasema Bwana jina lako
Lipewe sifa milele, jina lako lipewe sifa milele.
Wewe walaumu mkeo, walaumu mumeo, walaumu majirani,
Then you are blaming your wife, you are blaming your husband, you are blaming your neighbors.
unakujihesabia haki.
You are counting yourself righteous.
Na Mungu anasema, anasemaje hapo?
And God is saying, what does he say there?
Mubaya aache ubaya wake, muovu aache uovu wake, kila mmoja amrudie Mungu.
Let the wicked forsake his wicked ways, and the unrighteous to forsake his unrighteous ways. Everyone to return to God.
Huoni baraka?
You are not seeing the blessings?
Njia ya baraka iliwekwa.
And the way of blessing was put.
Mtolee Mungu zaka, shukurani, sadaka ya kupendeza.
You give, you offer to God tithes, thanksgiving, a pleasant offering.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi tafuta Mungu kwa hilo,
That way, you seek God in that way.
maana hatukulijua hilo.
Because we never knew that.
Tulijua kuchinja ng'ombe makaburini kama baba zetu
We knew slaughtering cows or bulls in our graves for our fathers.
na kunywa pombe.
And drinking alcohol.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawakujua Mungu wao.
They never knew God.
Sisi tumeitwa, tumemjua Mungu wetu.
But we have been called. We have known our God.
Anasema penda ndugu,
He says, love brothers.
maana pendo ndio utimilifu wa sheria ya Mungu.
Because love is the perfection of the law of God.
Amchukiaye mwenzake ni muovu.
Anyone who hates his brother is evil.
Kinasema chuo tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
The Bible says you're coming out of death, going into life, because we are loving brothers.
Amchukiaye mwenzake anaitwa muuaji.
If you're hating your brother, you are called a killer.
Wewe una mtu huna haja naye, awe ni ndugu, awe ni dada, awe ni mke, awe ni mume, hata huna haja ya kumuona.
Then you have somebody whom you are hating. Or maybe a brother, or maybe a sister, or maybe a wife, or maybe your husband. But you don't want to see him.
Uko dhambini, hata ukafa leo waenda jehanamu.
You are right in sin. If you die today, you're going to hell.
Mrudie Mungu kwa hili, utafute Mungu, umrudie Mungu kwa hili, hata kama unamuona yeye ndiye mubaya, lakini ujue wewe uko dhambini wewe.
Return to God in that way. You seek God and return to God in that. Even if you are seeing him to be so evil, but you should know you are in sin.
Amen.
Amen.
Mtafute Mungu kwa hili, mrudie Mungu kwa hili, maana Mungu ni amani, na anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Then you seek God in that. You return to God in that. Because God is peace. And he says, seek diligently to have peace with all men.
Wewe una amani na watu?
And why don't you have peace with men?
Haleluya.
Hallelujah.
Hii roho hii si ya kukuokoa hii.
So this spirit is not for salvation.
Tusomee hapo tu.
You read for us that verse.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na amrejee kwa Mungu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Seek ye the Lord while he may be found. Call ye upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. And let him return unto God, unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon.
Amen.
Amen.
Anasema
He's saying,
kila mmoja amrudie Mungu wake.
everyone to return to his God.
Mkimtafuta ataonekana.
If you seek him, he will be available.
Kwa hivyo kama hajaonekana kwangu katika baraka,
So if he has not been manifested in me through blessings, in peace, it is you to seek him.
katika amani, ni wewe hujatafuta. Unalaumu watu, unalaumu mke, unalaumu mume.
Then you are blaming people. You are blaming your wife. You are blaming your husband.
Sasa hali hii, haleluya, ni wewe hujatafuta.
So this condition, hallelujah, it is you who is not yet sought.
Hata kama wewe na huyu mke ndiye anakufanyia mabaya, au wameona huyu mume ndiye anakufanyia mabaya,
Even if you see the wife doing evil to you, or you are seeing the husband to be doing evil to you, then you leave him alone, return to your God.
sasa muache yeye, rudia Mungu wewe. Mbona mimi nakosa haki yangu ya heshima kwa mume au heshima kwa mke?
Then why am I missing my right of honor or respect from the husband or the wife?
Maana mume aliamriwa na Mungu,
Because the husband was commanded by God
enyi waume pendeni wake zenu.
that the husband should love their wives.
Sasa hanipendi, ananifanya yasiyofaa.
Then he's not loving me. He's doing things which are contrary.
Haya, huyo muache, tafuta wewe Mungu.
Then you leave him alone. Then you seek your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie mbona mimi nakosa haki yangu hapa
Then you tell him, why am I missing my right here?
ya kupendwa, ya kuheshimiwa.
Of being loved, of being honored.
Maana alisema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa heshima.
Because he said, oh husbands, be with your wife with honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa akili muwape heshima, maana ni chombo kinyonge.
With understanding. And give him a respect. Because they are a weaker vessel.
Ujiulize swali, umrudie Mungu kwa kujiuliza swali, mbona heshima yangu naikosa pale na heshima yangu naikosa pale?
Then you question yourself. You return to God by questioning yourself. Why am I missing my honor here? And why am I missing my honor here?
Amen.
Amen.
Hata anifanyie haya, mbona nakosa heshima yangu?
Until he does this to me, then why am I missing my honor?
Mungu atakurudia.
Then God will return to you.
Maana anasema ukinirudia nami nitakurudia.
Because he says, if you return to me, I also return to you.
Hakurudii maana wewe hujamrudia.
He is not returning to you because you have not returned to him.
Amen.
Amen.
Ni wewe umrudie kwanza, ukubali mimi ndiye mwenye dhambi, hivyo umerudia Mungu hivyo.
So you are the first one to return to him. You agree that you are the sinner. So that way you're returning to God.
Tena kutoka chini ya moyo wako useme, mimi mabaya haya silaumu mtu, Mungu mimi ndimi mwenye dhambi.
And then from the bottom of your heart, you should say that, I'm not blaming anybody for this evil. God, I am the sinner.
Utaona Mungu anakurudia.
Then you find God returning to you.
Yeye harudii mtu haraka, ni mtu arudie Mungu kwanza.
He does not return to somebody quickly. It is you to return to him first.
Anasema mkinirudia nami nitawarudia.
He says, if you return to me,